Livestock traders at Suswa area in Narok East Sub-County have decried decreased sale of livestock following the ongoing drought situation in the country. Led by their chairman, Stephen Kalembe, the traders called on the county government to increase the number of weekly market days from 1 to 2 days so that the livestock farmers can have some more time to sell their livestock. Now, Kalembe observed that over 2,000 cows are brought to the market every market day, but those sold are less than half, leaving the traders frustrated as they are forced to push their emaciated animals back home. He said the prices of animals have decreased by over 50% as there are lesser buyers because of the prolonged dry spell. Suswa Assistant County Commissioner Godfrey Chitiva said the proposal to have the 2 market days per week at Suswa Market is valid.
Kuhamasisha watu juu ya kupata mapato yao, ya kwamba soko ya Jumatano haitoshi hao watu wa Suswa. Wakaomba ya kwamba wakuwe na soko Jumamosi ambayo itatangulia tarehe 4 mwezi wa 3. Wamekubaliana kwa pamoja kwa mkutano ambayo walikuwa nayo hivi majuzi ya kwamba wataanza soko ya Jumamosi.
Na hii soko la ng'ombe bei ameteremuka sana. Ile ndume tunauza 100,000, 70,000, ameteremuka, tunauza saa hii 45,000, 50,000. Hiyo biashara ya ng'ombe ameteremuka sana. Na tuko na shida ya ukame. Na kama tuko na shida ya ukame, hata biashara ameenda chini sana.
Kwa hii mnanda tuko na changamoto ambayo tunapitia. Shida kubwa, one, tukiwa kwa mbande ya afya, tuko na mchanga ambayo ufumbi tunavuta hapa. Hii mchanga ni ngumu sana na mfumbi anaamuka kama kitu ingine. Watu wanapata homa, anapata magonjwa mingi, hata hapa kwa mabavu hiyo vumbi ukivuta anaingia. Na tunaomba serikali kwa sababu sisi tunakata cess.
Leo tulikuwa na kikao hapa Suswa tukisema ile mifugo ambayo iko kwa soko hii la Suswa zimekuwa mingi. Unakuta ng'ombe hapa inafika ng'ombe 3,000 inauzwa ng'ombe 1,500. Hiyo ng'ombe 1,500 inarudi nyumbani. Wale watu wameshindwa kuuza watakula nini? Pia kondoo ni vile vile iko hivyo.
Na sisi kama serikali kuu tumesema pendekezo hilo ni sawa na tumeliunga mkono, kwa sababu hali ya uchumi vile ilivyo, mwananchi akiomba nafasi ya kufanya kazi tunampea, na sisi tunampea usalama na tunampea nafasi mwafaka ili aweze kutimiza ndoto yake.
Mbeere leaders are now